Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha utatana notification mara baada ya kubonyeza kengele itakuja nayo, unabonyeza mara moja. By the way, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat natumia jina moja tu, yani slimdiera_255. Itakuwa imekaa poa sana na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila shaka tunafahamu kwamba bidada Wema Sepetu ni mdada ambaye kifupi aliweza kukutwa na majanga fulani hivi hapo nyuma, na mara baada ya kufungiwa kutokufanya kazi yoyote ambayo inahusiana na sanaa ya uigizaji, mara baada ya kufungiwa na baraza hilo hapo kuhusiana na issue nzima ya video yake chafu ambayo aliweza kuiposti ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na source ni yeye mwenyewe kuiposti, na ikidaiwa kuwa video ile pale ilikuwa haina maadili na issue kama zile pale. Lakini kumbuka tu pia Januari 28 ni siku ambayo pia bidada Wema Sepetu aliweza kuposti picha ambayo yuko na jamaa, aliweza kumposti kama kumwambia tu amemiss, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Clinton katika ukurasa wake wa Instagram wa bidada Wema Sepetu, ndipo alipoweza kuposti, na aliposti picha nyingi nyingi sana, zingine kama design fulani hivi anataka kumbusu kwenye mashavu na issue kama zile pale. Watu wakaanza kucomment nenda nenda tu, afu mwisho wa siku utaangukia pua, yani angukia mdomoni na issue kama zile pale. Sasa leo kuna video ambayo imeweza kusambaa pia katika ukurasa wa Instagram, inamuonyesha bidada Wema Sepetu amejirekodi yuko na jamaa fulani hivi, na inaonekana kama sijui ni mgahawani hivi, ni sehemu ambayo kifupi ni kama chakula chakula. Sasa video hii hapo pia watu wameweza kuijia juu na imekuwa kitofauti kidogo, design fulani kama watu wanasema bidada yule pale hajakoma na issue kama zile pale. Video hii hapo nahisi umeshaiona hata wewe hapo mwanzo, na kama hujaiona pia nahisi utakuwa umekutana nayo. Wewe unaonaje ile swala? Je, bidada Wema Sepetu design fulani hivi kama bado anazingua ama ni nini? Ama ile adhabu aliyopewa haitoshi, ama hii video ni ya kawaida, ama hizo video ambazo anaziposti ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha vipo? Usite kutupisha komenti yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndo kitu ambacho, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi sina cha kusema zaidi, hadi wakati mwingine tena, mea mao chio, yani bye, ciao.